Na bya etile mati ya chilia turbali cha jaune cha piku ibambashi. Bino tishi cha rangi ya rouge. Mnyumba yose mule mkingo aalangile mleka. Wuna chite kwanza na ahogaki. Depu mke wake ende kwabo mulisha fika pale kwake.
Tunafika sana.
Mwao mona bishile mnyumba.
Utaanza na neno gani?
Aanze oga. Akili zangu ziko sawa au ni chombo? Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikaelewana na mtu mwenyiko nafatana na bachafu. Hii masiku niisholewa yangu huku. Bana bale mwa ndonda ndonda nilimona mona bale mwitano mamoto fyu. Na ingile mnyumba na bisama. Nimeolewa.
E bana, ni muulize mrembo kidogo hivi 300,000 ikiisha kweli ataendelea kukaa huku au utamtimua arudi nyumbani?
Ataendelea kukaa kwa sababu nampenda.
Yes. Hii ndio mapenzi ya dhati. Hapana bale ba mige.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, bana, inakuaje guys, kwa mara nyingine mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi ka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen. Siku hizi wabembe wananiita Mr. Kasongo. E bana, leo ni siku fulani ya kufurahisha, niko na waigizaji wazuri hapa nyumbani kwetu na wana jambo lao kutokana na tukio ambalo amekwenda kulifanya Mr. Follow Bugatti la kumchukua Amigel ambaye alikuwa ni pisi ya Mr. Echiba Samaki, lakini tofauti na Echiba Samaki pia Amigel alikuwa anachepuka na Mr. Gatuso Anyanga. E bana, Mr. Gatuso atakuwa na jambo lake siku ya leo. Nisiwe mchongaji sana, nikusii kwanza fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeshikijanja sana na media yako hii ya Sadi TV. Pia nikumbushe kwa mitambo ya kamera niko na shuta wangu mkali Mr. Professor, unaweza kumuita Mr. Maston Creator. Pia niko na mwanangu wa faida Chocho Brown aka Wakishua. Nisikusubirishe sana, twende moja kwa moja kwenye topic. E bana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Mimi
Mambo vipi?
niko sawa.
Shikamo.
Mali maba ma nani
Uko sawa lakini?
wali kunsilamu.
Uko sawa?
Mimi
Hebu chukua tano. Lakini mbona ninavyokuona toka ulivyoachwa na Mrs. Amigel hadi sasa naona kama akili zako kama hazipo sawa hivi.
akili zangu ziko sawa au ni chombo?
Au ndo tuseme baada ya Follow Bugatti kukufanyia figisu umeamua kumweka Mrs. Amigel pembeni.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikaelewana na mtu mwenyiko nafatana na bachafu. Unasikia? Mimi mwenyewe kwanza nakwaka nakutaniwa akili zangu zina ubungua. Uende sasa unichangishe na wale wenye abelewekelewe. Hii masiku niisholewa yangu huku. Bana bale mwa ndonda ndonda nilimona mona bale mwitano mamoto fyu. Na ingile mnyumba na bisama. Nimeolewa.
Labda ungewaambia umeolewa zone ngapi?
Ni zone ya 14 baba, kule kwenye kisima cha uolewaji kule.
Kisima cha Malavdavu.
Nimezama kwenye kina cha mapenzi mimi sirudi nyumbani. Bono buraki busatu buniete bwana hawa na shiba bali unu binula me.
Okay, pia nasikia kwamba ulijaribu kumfuata Amigel kule nyumbani kwao na kwenda kujaribu kudai vyote ambavyo ulibahatika na uliwahi kumuonga, ulikwenda kumdai. Bahati mbaya
Nilileta. Byote nilileta. Mimi ukipendana na mimi tukiishana wanjipike hesabu na lwanja nobe mwanjo na ongili. Unasikia mama? Uku napiga hesabu vile shapo mimi njo nanunua pale. Edo trikote ili lina chule na yeye. Ulina bahati ni mwele achi. Naanza piga hesabu. Kama ni kiatu ukikuwa kisha katika ukula ya mpya. Na kama nilikupatia franga zangu, bwana yako mwenye alikuwa atarudisha. Baba mimi siko peshaki.
kwa in short tuseme gharama ambayo unaifanya kwa Mrs.
Mimi ni nzee tupa tupa.
hapo siku ambayo atakuzingua anakurudishia pesa.
Yeye mwenyewe ndio makubaliano ya kwanza intuisha kubaliana. Yeye mwenyewe aliishi jua vile.
Hata ukiemea unaandika kwenye daftari.
Na ndikaka baba. Ni
Kwa ukiemea ukulaje wewe.
ile tarakasi na echeyo uliichunga ungeyo na ndikaka.
Kwa tuseme toka ulivyoachana na Amigel hadi sasa ushagaramika kama shilingi ngapi hapo kwa mrembo?
Na igaramika efuma umi masato.
30,000.
Si niliwalewa leo hivi.
Na umesema kumekuja kama na 300,000 hivi.
Ikiisha njo nitaanza juta hapa.
Ndio unarudi nyumbani. E bana, ni muulize mrembo kidogo hivi 300,000 ikiisha kweli ataendelea kukaa huku au utamtimua arudi nyumbani?
Ataendelea kukaa kwa sababu nampenda.
Yes.
Hii ndio mapenzi ya dhati. Hapana bale ba mige. Kwanza Folo ulisha mwangalia vizuri ngongoni mwake mule. Muna lubando.
Ndo Folo Bugatti huyo.
Yii, kwani yeye anasema direct kwanza ana ahogaki. Depu mke wake ende kwabo mulisha fika pale kwake.
Tunafika sana.
Mwao mona bishile mnyumba.
Funi anaoga afu unashangaa kusema unavyosema eti aoga.
Usidanganye juu uko napewa bufranga naye. Nabo mono uliyobe misio.
Una uhakika kweli Mr.
Ahogaki na bya etile matia chilya turubali cha John cha piku ibambashi. Bino tishi cha rangi ya rouge. Mnyumba yose mule mkingo aalangile mleka. Unachika. Nyumba machungu si atukufika eko mama. Zilikuwa kampika, nyungu zose kampika.
Kwa ulivyoenda kudai pesa yako kule ulianza kwa Folo afu ndo ukaenda kwa Amigel.
Nilimwambia vile gisi unakula vya himbwa kaza mbio. Nilifanyaka kwenda kanyambie ile 40 milioni unipatiaka nilienda nulia Folo kiatu. Shashichwa ambuka tata. Inatulosanga majibu ni maikini mwenyewe. Nyumba
Ila kiatu chenyewe kabisa ulibatika ukiona.
nilikichukuaka.
Lakini ukiangalia Folo Bugatti ni star mkubwa hapa nyumbani kwetu.
Ni star kwako wewe. Hulu bandu wisha unyambie mbastare benye bako na lubandu. Mimi niko.
Ah, sijaona.
Mimi niko.
Sijaona basi usivue, sijaona.
Sasa mbona munataka vitu vya kuoneshana?
Sijaona Mr. Gatuso.
Baby, baby unisameye, uniache nitoe vyenye viko moyoni.
Sijaona. Haya.
Acha nivale nguo.
Okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Calm down kidogo. Folo Bugatti hajamtongoza Amigel, lakini Amigel ndo alitangaza kwenye vyombo vya habari ya kwamba ana haja ya kumzalia Folo Bugatti mtoto mmoja. Ndio ikawa sababu ya kuvunja mapenzi yako kwa Amigel.
Ne wiko bota. Yeye anazalaka. Alikala miezi ngapi na Amikwini saa mtoto. Baada ya Amikwini kwenda hivi akarudi na mimba. Alienda Burundi akakia na mimba. Nilikuwa wapi hiyo kipindi mimi? Mujiulize sasa makesho. Si mnajitiaka mwe ndio mnaulizaka maswali. Bibi ya Folo alitoka humo akaenda Burundi. Anu ujuzito. Akaja sasa ameshakuwa ujuzito.
Ujauzito, ujauzito. Ujauzito, ujauzito.
Ujuzito. Mimba yaani ndio ujuzito.
Sawa.
Baada ya yeye kuwa ujuzito na mimi ndio nimetoka Burundi nikaja humu.
Sawa.
Tayari ameshakuwa ujuzito. Mwenye akili aambiwi tazama na mwenye macho yake aambiwi lola.
Na mtu mzima fundi.
Afundishwi kupanua bali anapanua mwenyewe.
Okay. Labda raundi ya kwanza kukutana na mrembo hapo ulikutana naye sehemu gani?
Mrembo nilitukanana naye mitandao. Twairusangana nako mitandao.
Mtandaoni.
Mitandao.
Facebook au?
Mimi kukutwa Facebook.
Ulikutana naye Facebook, WhatsApp, Messenger wapi?
Mu studio nilikuwa naenda rusha picha.
Kwa studio nao ni mtandao.
Nilisema studio.
Sawa basi, sawa bana Gatuso. Labda unakumbuka mlipokutana raundi ya kwanza kukutana wewe naye, kauli ya kwanza kumwambia, ulimwambia kitu gani?
Nilimwambia mie nafanyaka nikimuona moyo wako unatetemeka. Na kila nimuonapo nasikiaka kama vile moyo unanonoseka, kama nilale kwenye ntaro nishuke tu na maji nife mazima nisimuwaze waze.
Okay. Labda mrembo baada ya kuambiwa na Gatuso maneno kama na haya, wewe ulimjibu kitu gani?
Kwa hiyo kuniambia hivyo, nilimjibu na mimi nampenda tu.
Kwa sababu siku hiyo nilifanyaka yeye kuniambia hivyo tu. Na pale pale direct sikukari.
Hivyo siku hiyo ulibahatika kumuonesha kiasi chochote cha pesa labda?
Mimi nilimuonesha franka.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Ni vile na ansini mwane mfuko.
Kwenye hiyo 50 ulirudi na shilingi ngapi nyumbani?
Ansini ya kichele babu.
Bale kuna watu wanajua kuonga. Kwenye shilingi 50,000 akarudi na 50 ya kununua pipi.
Ya kichele.
Kwa tuseme alionga kama 49,950.
Ansini. Njoo
Unajua kuonga bana.
niko naandika gharama yenye niko natumikisha.
Kwa hiyo nayo ipo kwenye ile hesabu.
Ye baba ole moto tocha bitu etima ina ube. Bitu abikwaki vya michezo. Iye.
Aise, ngoja niame kidogo kwa bimdada hapo. Unaambiwa kwamba Kile ambacho anasemaga kwamba bunagana huku bana, ukisema kwenye penzi kutoka inakuwa ni vigumu sana, au sio? Na Gatuso amekwambia kwamba mtu mzima afundishwe kupanua, anapanua mwenyewe. Kwa hiyo jiachie, raha jipe mwenyewe. So unazibana bana, mwisho ukija kutuacha hapa ambao watawakea wanazispendi na kina sisi hapa. E bana, sister, mambo vipi tena?
Poa.
Uko sawa?
Kwa sawa.
Ulisema unakuitaga nani?
Aline.
Aline.
Yeah.
Zone ya ngapi hiyo?
Kashini.
Zoni ya 14.
Zone ya 14. Mbona hujambadilisha kutoka Aline Kashini na kumweka Aline Gatuso? Na wewe ni mzembe sana.
Nitabadilisha, si kila kitu kinaenda taratibu taratibu. Ni malengo mose ma elo dokima i classe ma facture ma nili muula.
Okay, kama unavyosikia jamaa anavyoongea, anasema kwamba kila shilingi ambayo anaitoa anaandika kwenye daftari. Ikitokea siku kamboa hapa anakudai pesa yake yote, una uhakika ukimzingua hiyo pesa itarudi?
Siwezi nikamrudishia.
Huwezi kurudisha.
Zangu.
Hamna kabisa.
Ye jaribu leo uone.
Siwezi.
Nakalu mimi.
Kwani hapa si ni kwangu? Nikurudishie za nini?
Kwani ukinioa mimi juu inasemekana wewe niwe na kuelemelelemelele kila lusuku.
Yeah. Hey.
Mbona ninayomboka?
Gatuso njoo, ona Gatuso.
Haya mapenzi sasa hivi atafika kileleni.
Wewe hapa umeolewa.
Sasa kunakuja kugombana tena.
Wewe hapa umeolewa Gatuso, kwa uwe mpole. Akiamua uende nyumbani leo unarudi, au sio? Si ndio hivyo?
Na nikirudi narudi na vyangu vyote vyenye nisha mu.
Ndio hivyo. Sitakurudishia. Kwa nini kurudishie?
Unataka ujione juu huku kwenu mnachomekanaka miti.
Hakuna hata vya kuchomekana mti.
Sawa?
Eh.
Nitakuitia watu sai sai ba niseme huku mwizi hapo kwa kwenu.
Banani? Au mimi nikuitie watu?
Hivi Gatuso, wana kijiji wa huku wanakufahamu kabisa.
Mimi baadhi ya bamoya bamoya
Maana nyumbani kwenu wanakutafuta, sijui wanasema eti umekwenda Dar es Salaam kuposti, ila cha ajabu tunakuona zone ya 14 huko.
ubungule muulanya masiri bile. Sasa wewe nyumbani si nimeaga nimeenda kuposti. Mbona unasema sasa hivyo?
Kwa hapa ndo posta sasa.
Nimepostiwa sasa mimi.
Au mwenyewe ndo umejiposti sasa.
Na chicho faranga chi poste chana awa uliocha anya nchiku uliyunja kila mwenunyu.
Aise, labda familia yake na Gatuso akija kufika hapa afu akagundua kwamba Gatuso wewe ndo unamfuga hapa nyumbani, unamfuga kama mbuzi. Unadhani familia yake watakufanyia kitu gani?
Mimi lazima niwaambie tu, mimi na Gatuso tumependana na ndio maana tunaishi hapa.
Na mimi nitawaambia hii sitarudia, sitarudia, sitarudia.
Yeah.
Bakiniuliza utabakia, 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 nabambia sitabakia.
Sitabakia. Yeah.
Nitaenda na mwe. Nitabambia nitabakia. Jo nitabambia.
Kwa hivi unafikiria kitu gani kuhusiana na mtoto ambaye umeacha kule nyumbani, mtoto pamoja na mke?
Mtoto siko na mama yake. Kila mwana aiku uchiwa ni nyake. Ni kale kale kunyumba mimi niko na maziwa.
Kwani ambaye anamwemelea kule ni nani sasa?
Bo manyana na monde u bata comprendre mu retard.
Bata?
Bata comprendre mu retard.
Wewe mbaba wewe, tabia zako mbovu kama za Baltazari.
Nani?
Tabia zako ni mbovu kama Baltazari.
Wewe unanjua? Ashibeleline ndo wauli.
Baltazari. Ah, pole sana.
Nishapoa.
Lakini Gatuso, nikushauri kitu kimoja bana, unajua kwenye maisha haya, baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Tambua kwamba nyumbani kule wanakuhitaji.
Ono okyombana.
Nyumbani wanakuhitaji Gatuso.
Nitakufuku nimfukuze.
Amfukuze bwana, anakuja kutuharibisha mambo yetu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mbona unataka olesutwa?
Unajua nini? Unajua familia yako ikifika hapa, huyu mdada watachawa na mvuruga huyu.
Nani amvurugu?
Maana namfahamu mzee wako alivyokuwa na vurugu wewe.
Mimi mwenyewe kwetu unajua jina yenye bananiitaka kwetu.
Nani?
Minjo bankolyo azingi azingiriki. Adi unipige hapa kinywani. Bino nikulona ni juu nisipigwe kinywani.
Lakini si unajua sera ya huku zone ya 18 ni mti tu.
Hazingiriki.
Na mti hauingii.
Yi, ajichanganye eti akose kunirudishia franga zangu zenye naweza endeleza maisha yangu na watoto kule kunyumba. Achanganyine bwenge. Oh, otola amigele kule. Mechu ilikwisha mutoka.
Lakini kumbusha kitu kimoja, alivyokwenda kuchukua pesa yake kwa Amige, naamini mlienda ninyi nyote na uliona alichokifanya kule. Cause sio kigeni.
Nyewe iwachi unga.
Tambua kwamba ipo siku na wewe kitu hicho kitakuja kukurudia pia.
Mimi kwangu haiwezi karudia kwa sababu ananipenda sana.
Anakupenda sana. Hata Miguel alipendwa kama yeye.
Hamna.
Mimi ninampenda huyu sana. Kama yeye sasa njoo atanilongofye. Anifanyie fanyie mitego mitego juu bule bufranga bwenye tulienda nyanganya kula abukule. Eba shote ngano bila yani faranga.
Na siku zote banasemaka nguruwe kwa nkuki, kwa nkuki ni binadamu.
Hivi kitokea Miguel amekuja kukuomba msamaha na kukuambia kwamba anatamani mrudiane, utamwambia kitu gani?
Nitamwambia aje kwa mke wangu, aje amwambie hivyo.
Miguel akija kwako,
Aje aombe msamaha warudiane na huyo. Mimi sitokubali.
Acho tu kyabu echa lubandu.
Si utamfanya kama mke, atakuwa kama bi mdogo wako sasa.
Hamna, mimi siwezi nikakubali tu wawili.
Lakini kwa tamaa za huyu mzee na mimi atakubali.
Mimi siwezi itika, ule tayari ana ubandu ule. Mimi niitike juu nikuye nipewe lubandu. Siwezi itika. Folwale na lubandu tatalwa ukankongwa zite bile ele njo yabwalo. Mali makamba. Wewe ile siku pale akaanza sema eti tupigane, nikamwambia tuvule manguo kumanguo. Walo mona alokola. Ta huko ameshasirika.
Akujua.
Ubandu uko mwingi sana mpaka unaanza tu bukanomo mwenye shingo huu.
Hivi Gatuso, ukipewa wanawake wawili wa kizungu, sawa? Wa kizungu kutoka Marekani, upewe na dola 500, unachagua kitu gani hapo?
Wanawake wawili wa kutoka Marekani wa kizungu.
Mbona hujafikiria hata kufikiria wewe?
Sasa nifikirie nini na majibu kwazi?
Unamuona mume wako. Unamuona umbaba. Akili zake.
Namuona na tamaa.
Kwa nina juu ya nini sikubeba franka ni chagule mwanamke ni sawa we njoo bali bazungu.
Uko na tamaa. Hapana, na kwa nini uchagua wazungu na mimi na wewe?
Ube enguli engi suto mucho tenganisha ndo wao.
Labda nakupa nafasi ya kumwambia follow maneno haya makubwa, ha?
Makubwa.
Mawili makubwa. Utaanza na neno gani?
Aanze oga.
La pili,
Aje nimpatie dawa ya lubandu.
unamwambia kitu gani Amigel?
Amigel. Akae vizuri tu na mume wake huko, asitegemee tena na nani kwa Gatuso.
Kwa Gatuso.
Gatuso tayari ameshakuwa na mke wake huko.
Lakini ukiangalia Gatuso aliingia kwa Amigel, lakini kuna rafiki yake ya Gatuso ambaye anaitwa Ichiba ambaye alikuwa anachepuka na Amigel kabla ya Gatuso.
Damu momona. Mimi hivyo vyose havihusiani tena hata na kitu. Juu wote pale vile tayari pale na lubandu bi. Mimi nilibahatika niliingia pale kabla ya ule wa makeke. Ale na makulia mwana.
Kwa tuseme na Ichiba naye alipata Lubana.
Yeye. Unga na lubandu. Wewe ukipita pale unaleta ubandu. Hata wewe tu uendele uende upime. Lwa lwembo lwa Kasongo yelelele. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe? Songa libanga. Oh ye. Mbona wewe? Uchwa na lubandu.
Bana nisichonge sana muda ulikuwa na mtangazaji wako naitwa BFD Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zeshen, siku hizi wabembe wananiita Kasongo. Kwa mtambo wa kamera niko na mwanangu wa faida sana anaitwa Mr. Professor, wala unaweza kumuita Maston Creator kutoka Sadi TV. Nikusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi na siki janja sana. Bana, na hongera zote zimwendee Mr. Kiparangoto ambaye ni Chocho Brown. Nyumbani Mr. 255. Nakubali sana mwanangu, tuonane next time. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.